Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Harmonize karejea nyumbani bwana.
Yeah.
Kutoka nchini Ghana ambako alikuwa na wasanii wengi kweli kweli, kutoka nchini Nigeria.
Okay.
Tuliona kina Burna Boy, kina Davido, Wizkid, wengi walikuwepo kule sana, au sio?
Davido, Wizkid, Joeboy, kina Mr Eazi walikuwa wengi sana.
Walikuwa kule bwana kwa shughuli zao za kimziki bwana.
Okay.
Watu wanasema wasanii wakubwa wote walikuwa Ghana bwana.
Walikuwa wamekutana kule.
Wasanii waliobaki nyumbani kwenye nchi zao
Wakasema kwamba wasanii ambao mnaona kwenye nchi zao bado wapo, basi wao ni wasanii wadogo, kwa sababu wale wasanii wakubwa wote tumewaona wako kule Ghana, ambao tulipata kina Davido pia ndo ilitokea na skendo kwamba Davido na Burna Boy wamepigana.
Ghana.
Unaona, walikuwa kule wanakula bata, si ni bata, si shughuli za kimziki, walikuwa kule. Kwa kina Alikiba, Diamond ambao walikuwa hapa, kina Rayvanny, wote ni wasanii wadogo, kwa sababu wakubwa wote walikuwa nchini Ghana. Kulingana na maneno ya mashabiki wa Harmonize, walisema kwamba wasanii wote wakubwa tuko kule, wakina Wizkid, Davido, nani, yani wote yani walikuwa kule.
Kwa kina Alikiba, kina Diamond
Wasanii wadogo wadogo nje walikuwa wamebaki nyumbani. Sasa kijana amerejea nyumbani, amekuja kutoka kwenye shughuli zake za ambapo ameenda za kimuziki ameenda kufanya kule, kwa sababu ile ngoma yake hii ngoma ambayo katoa hii inaitwaje hii mpya hii Wapo, kaiachia akiwa kule, ameachia akiwa kule, manake ni mwendelezo tu kuachia magoma.
walikuwa baki kwenye nchi zao. Yeah. Wapo. Yeah.
Huenda pia kule ametoka amefanya rekodi tofauti tofauti na wasanii wa kule, kwa sababu unajua unapokutana na wasanii wengi vile lazima utumie fursa na ile ulioipata kukutanishwa na kina Davido kina nani uweze kuachia hata kushirikiana nao kwenye collab yoyote ili kuendeleza shughuli yako ya muziki. Ndio kazi yako ile, ipende kazi yako. Sasa karudi bana nyumbani.
Karudi nyumbani bwana. Naona amepokelewa bwana airport na mtoto wake bwana.
Bana binti yake alikuwa pale.
Alafu watu wanasemaje eti mtoto kanuna sana nini?
Mtoto achekagi yani.
Mara mtoto hana eti mtoto mara jamani, yani watu wana mambo hii dunia.
Mtoto wanasema wengine hana bandama, hacheki.
Mtoto anaonekana vile yuko very serious like.
Yuko serious. Labda mshua bado hajamuelewa. Unajua kama mtoto alikuwa Harmonize anasema kwamba alikuwa kumuona tu mtoto ilikuwa ni changamoto. Yaani anatamani kumuona mtoto wake hata ambebe amposti, lakini anahofia Sara atanichukuliaje.
Anaona Sara.
Kwa hiyo akajikuta anakuwa mbali na mtoto wake, na anasema amemnyima haki zake za msingi mtoto kwa muda, ameamua sasa kuwa naye karibu.
Lakini kwa sasa hivi
Kwa hiyo mtoto atamzoea, atacheka, atafanyaje vitu kama vile. Kwa sasa hivi burudani.
naona huyu hapa akaja kaandika kwamba Zuu akimpokea baba yake Harmonize uwanja wa ndege Dar es Salaam akirejea kutoka nchini Ghana alikokuwa ameenda kwa shughuli zake za kimuziki. E bwana, hebu tuangalie hapo video ambayo Harmonize anatua na anapokelewa na mtoto wake.
I miss you so much, Baba. I miss you so much, Baba. Yo. Yo.
So kama ambavyo umetoka kuitazama video, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Zuu hajawahi kucheka, labda atakuwa mtoto eti wa mwogo mchungu. Sasa kwamba mbona watu hawana mpango naye huyo Harmonize jamani? Sasa kwamba Zuu hajawahi eti Harmonize eti watu hawamkumbuki.
Kwamba hawana unajua msanii yeyote kama hajatoa taarifa au vyombo vya habari havijatoa taarifa kwamba anakuja, yeye mwenyewe akasema kwamba yeye atashuka hapo Tanzania, sitakuwa na kitu hiki na hiki na hiki, ili watu wakae tayari kwenda kumpokea. Ukuti mtu yeyote.
Yeah.
Mnakuwa tu mshikaji wa kawaida. Yeyote hata kama awe nani, si Alikiba, Diamond, yeyote aende sehemu afu kwamba aseme kwamba narudi siku fulani na mtu fulani, kwamba aseme tu narudi, nipo nyumbani.
Bila kutoa taarifa yoyote.
Sawa, waandishi wa habari wanaweza wakamsubiri baadhi, ila akishatoa taarifa. Lakini usipotoa taarifa, ndugu yangu utakuwa tu mshikaji wa kawaida.
Sasa mwandishi wa habari unaenda kufanyeje?
Yaani wewe unajua, yani nikapoteze muda nikae pe kufanyeje?
Nitamuuliza nini?
Nimuulize nini?
Mtu ametoka kwenye safari zake nianze
Alafu naweza vipi safari ilikuwaje? Sawa, unaweza kumuuliza vipi kule unaona makolabo manini ulikuwa na hajaniita sasa pale.
Hajakuita lakini labda ana sababu zake naye za kutoita waandishi wa habari.
Kwa nini ya kwa maana yake Harmonize wasimchukulie kwamba yeye ni mtu kwamba kakosa watu. Hamna, kwa sababu ametoka safari na hajaita mtu yoyote kuja kumpokea, tofauti na familia yake.
Hata kama angekuwepo yeye angeendelea na mambo yake.
Yeah, na mambo yake. Kwa hiyo hapo tofauti na familia yake ambayo tumeona mtoto wake ndio yule mshikaji ambaye alikuwa si ni nani yule ndio alikuja kumpokea.
Huyu hapa anasema kwamba okay fine, basi tufanye Harmonize amekuwa sio maarufu ili roho yako irizike. Mwingine anasema kwamba acheni ushamba jamani, wasanii wote kina Nandy, kina Mondi na kuendelea wanapita airport kama watu wa kawaida tu, hapo sio Mlimani City jamani. Sasa hapo pembeni watu wako kwenye foleni ya check in. Ulitaka watoke waende wakamshobokee. Angetaka attention angeita waandishi wa habari, hajataka hizo attention, ndio maana akapokelewa na familia yake tu. That's true, au sio?
Ya kabisa. Bonge la point. Ndio hivyo.
Kwamba hajataka attention, angetaka attention angeita waandishi wa habari.
Kwamba
Vitu vingine jamani, tu tunaangalia.
Tunajiongeza.
Mwingine anasema kwamba sasa unadhani yeye anaambatana na mabodyguard 10 kila upande, lazima washangae huyo unayemtaka. Okay, anasema kwamba haambatani na mabodyguard, ndio maana wamshangai.
yeye haambatani na Kwa kankishuka pale Diamond Nani alindwa hivi?
na mabodyguard 10.
Nani huyo analindwa hivi? Lakini hata sidhani kama Diamond hata kama anaenda nje ya nchi anaendaga na wale mabodyguard zake wale Na wawili si mmoja nini.
Anaendaga sijui na wawili. Kwa sababu kwamba Zuu hajui kama anatafutiwa kiki jamani. Kwa sababu kwamba mtoto amjui baba. Kwa sababu kwamba ngoja amwambukize corona. Kwa sababu kwamba jamaa ana nyota ya chatu, maana hata madereva wa taxi hawamjui. Jamani.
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 Hatari sana.
Sasa kwamba kwani huyu mtoto hachekagi jamani? Kwa sababu kwamba mbona dogo hana vibe na baba kabisa. Kwa sababu kwamba black and white pambe tu. Kwa sababu kwamba wabongo hawana shobo kabisa. Kwa sababu kwamba kiru hivi konde au naota. Kwa sababu kwamba mtoto raha sana. Kwa sababu kwamba nimemuona hapa airport dakika 10 zilizopita. Kwa sababu kwamba huyu mtoto mama yake yuko wapi jamani? Kwa sababu kwamba huyu mtoto hana mama, mbona tumuone mama yake? Kwa sababu kwamba mbona mtoto aoneshe ushirikiano au kameza kiburi? Kwa sababu kwamba hii ni movie lakini toto anajua ukweli. Huyu mwingine anasema kwamba mtoto kama hana furaha hivi au macho yangu jamani. Kwa sababu kwamba utasikia hakuna waandishi wa habari, yani watu wanachekesha sana. Harmonize mjeuri. Alikuja kwamba alikuja mwanae, kwamba alijua atakuja mwanae kumpokea, hakutaka vurugu. Kwa sababu kwamba nawaza nani kamleta huyo mtoto. Kwa sababu kwamba Zuu kanuna huyo bado hajalegeza roho kwa baba yake, anawaza why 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 why.
Kwa maana yake mtoto Harmonize angemvungia hata miaka miwili hivi au akafika hata miaka 5. Mtoto angekuwa serious sana, angesema baba mimi simjui. Kwa sababu wewe baba kama ulikuwepo kwa nini uliniacha bado mimi mdogo?
Kwa nini
Kwa sababu mtoto anaonekana ipo ganzi. Mtoto aongei ovyo ovyo, yuko serious kabisa na hataki shobo. Yuko makini.
Mwingine anasema kwamba tuacheni roho mbaya jamani. Mbona wapo wanaomshangaa? Kwa sababu kwamba hata kama mnawalipa wazazi ndio mumsukume hivyo hadi mtoto kaingiwa na uoga. Kuna saa kwamba mtoto ana mawazo, anawaza nini kwani au ada. Kwa hiyo sasa kwamba asante kwa maelezo Jay. Alafu wakaenda wapi sasa? Kwa sababu kwamba Zuu muda wote yeye mbuzi tu, yeye ameuma wa mbuzi, achekagi. Huyu mwingine anasema kwamba ona walikuwa wanaficha furaha, Mungu amtunze bwana. Kwa sababu kwamba mama yake yuko wapi? Ama ameenda na anko tu. Kwa sababu kwamba wanalazimisha mtoto Allah. Kwamba mbona kama hafurahi na babake. Kwa sababu kwamba mtoto ana raha yake. Anasema kwamba nitampa mkoba Zuu. Huyu mwingine anasema kwamba naliona penzi lile la moto na mama Zuu. Anasema haya mzungu alizani kaka yetu atatetereka, bora awe na mama Zuu wazae na mtoto mwingine, maana kwa mzungu alikuwa anauguza kwamba anaunguza mbegu zake tu, demu hana kizazi na sijui hata kama anaenda. Jamani watu wana mambo. Huyu mwingine anasema kwamba mbona mnaforce ashobokewe jamani, zama hizo zishagapitaga. Jamani, tembo kama tembo huwaga ashobokewi kizembe.
Tembo kama tembo. Hataki shobo na watu, si watu wanakuja kumpokea nini, hataki ya mambo sasa hivi.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.